I hope utakuwa uko poa sana mtazamaji wetu wa Joff Info. Tuna mengi sana ya kuzungumza. Binafsi mi nataka tuende sawa, kwa sababu leo ni siku poa kwetu, kipande cha Mbeya Green City, kijibaridi fulani, lakini haikutuzuia sisi tushindwe kumtimbia ndugu yetu ZAX 4REAL. Mungu mwema, tumekutana naye kipande hichi cha Mwanjelwa hapa wa best of movies. So shughuli ndogo, atakuja kutuambia alikuwa anafanya nini, lakini tunajua hapa ni chimbo la mamuvi makali kwa mkoa wa Mbeya. So tumekutana naye hapa tukasema labda tupige naye story, my brother. Kubwa zaidi michongo ya kiburudani. Tunafahamu kwamba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kwa mkoa, lakini Tanzania pia. Ana mengi ya kushare na sisi, yale ambayo sisi tuko nao na yeye ambaye pia yuko nayo. Mimi naitwa Kaizer Bad Number Mtumbadi, tuko hapa tunakipakaza hichi kipaza. Karibu my brother.
Kama kawa nishakaribia, bahati nzuri tumekaribishana.
Wewe ulinikaribisha nilipofika.
Naam.
Na saizi nakukaribisha wewe.
Yeah, kwenye Joff Info sasa.
Yeah, man.
Yeah.
Ni kitu poa kwetu na kubwa zaidi ambalo tungetamani kushare na watu wetu wa Mbeya. Tunafahamu kwamba tarehe 5 iko njiani yani. Leo tarehe 3.
Yes.
Tuna siku kaa mbili hivi.
Moja tu, moja hiyo imeshaisha.
Moja.
Yeah.
Yes. Mipango imekaa vipi kwanza?
Inshallah mpaka sasa tuna asilimia 90, zimebaki 10 ambazo 5 zitamaliziwa kesho, 5 zitabaki kwenye kukamilisha jambo zima la event nzima ambavyo imeandaliwa. Yeah.
So mchongo umekaa hivyo, asilimia 90 zimekamilika.
Of course, niseme tu kwa ufupi, kwa sasa tuko kwenye akili moja tu ya kuliweka tamasha limalizike na liende sawa, kwa sababu ni kitu cha kwanza kabisa kwa Tanzania, I mean Mbeya City haijaifanyika. So tunaenda, huu ni msimu wa kwanza, na niwatoe hofu watu ambao wanasema pale ni padogo, lakini pia sio sehemu ya kufanyikia tamasha. Niwaambie, this is the opening festival. Hii ni ufunguzi tu wa hili tamasha, yani sio, yani niseme ni mwanzo wa hili tamasha, kwa mantiki ya kwamba tunaenda kulifungua kama party, yani kama sherehe ya kulifanya hili jambo, tunaenda kulipokea kwamba la kwetu na tutakuwa nalo katika misimu fulani na fulani kama mtindo huo. Kwa hiyo nafikiri hofu ya kusema lile sehemu sio ile eneo sio eneo la sahihi la kufanyia festival waitoe. Lakini pia kuhusiana na wasanii kwamba saa 9 nafikiri ndio muda sahihi kabisa kwa watu wa movie, tuta preview movie zao, tutaangalia pale. Kwa hiyo kuanzia hiyo mida yote tutakuwa tuna mambo yote ambayo mpaka kufikia saa 1 kamili ratiba ya A-list ya wale wasanii itaanza.
Manake A-list itaanza kupanda majira ya saa 1.
Yes, lakini wapo wasanii ambao wataperform mchana kabisa. Na ninaposema tusubiri watu, kwa mantiki ya kwamba mimi nataka watu wakutane na kitu kinachoendelea mle ndani, sio watu wasubiri ndio tuanze, hapana. Ina maana watu wataingia kwa kukuta kitu kinaendelea. Yaani performance ambazo zitakuwa zikiendelea, usije ukafikiria performance ya watu wawili kwamba eti hawezi kuperform. No, yani the issue ni kwamba ratiba yetu ni performance ya kwamba tuko pale tuwe sehemu ya kufanikisha hili jambo kwa mantiki hiyo. Yaani nadhani nitakuwa naeleweka. Lakini A-list ya wasanii wa muziki performance yao itaanza saa 1 rasmi. Si unaelewa? Lakini wapo, yani kwa mantiki ya kwamba performance imegawanywa kwa mfumo huo. Wapo watakao perform mchana na watakao perform usiku kuanzia saa 1.
Tunatamani tupatie kidogo experience kwa muda mfupi au muda huu ambao uliutumia kwenye maandalizi ya tamasha, ikiwa miongoni mwa watu wa mwanzoni kwenye tamasha la Mbeya Kwetu Festival.
Naam. Yeah.
I hope tutakuwa umecommunicate na hawa tunaita young brother ambao wapo kwenye industry ya hawa upcoming artists ambao wanakuja sasa na ambao na imani watakuwa ndo wale wa mwanzo mwanzo.
Yeah. Yes. Naam.
Kuna vitu ambavyo hukuvi expect utakutana navyo na umekutana navyo katika hawa watu ambao umecommunicate nao kwa huu muda mfupi.
Of course ni vitu vya kawaida, japo nafikiri watu wanahitaji sana haya mambo. Yaani wasanii wengi wanahitaji kukutana na haya matamasha. Yaani kiufupi tu Mbeya tulikuwa tumekwama muda mrefu kuwa na jukwaa linalowakutanisha wasanii. Ili niseme tu ukweli kwamba matamasha yanatoka huko ndo watu wanasubiri, na penyewe katika kusubiri hawapati thamani zao kwa sababu hawako katika mfumo wa wenye matamasha hayo. Si unaelewa? Kwa hiyo ni kama mtu anaenda tu kuonyesha lakini hapati hiyo thamani ya kile ambacho alikuwa anatamani akione. Nafikiri hili tamasha na hili ni jukwaa lao wao, kwa maana ya kwamba wanaenda kuenda kuiona thamani yao na kutambua maana ya kufanya kile ambacho wanakifanya, kwa sababu ni lao. Yani hili tamasha ni lao. Sio kama nitakuwa naeleweka. Na hata hawa wasanii wengi ambao tunaona kwenye huu mfumo kwenye hili tamasha ni kwa sababu pia kuna mchujo unaenda kufanyika. Kwa maana kupitia tamasha hili hawa wasanii watakao perform basi watapata kupatikana watu ambao tunatakiwa tuende nao tena. Si unaelewa? Kwa mfano msimu ujao au katika hizi episode za kwenda wilayani. Kwamba maana baada ya hapa tunaanza kuingia wilayani.
Kwa sasa nafikiri jukwaa limewafanya watu wengi wapate moto. Yaani wasanii wengi wanaibuka unakuta yani unapigiwa simu, yani kiukweli mimi simu yangu waga haiwagi busy. Ila kwa sasa simu yangu iko very very busy kwa sababu ya kwamba kila mtu anatamani kuparticipate, kuhusika kwamba mbona hili ni jambo linalokaa la kwetu. Na mimi siwezi kuwakatalia wala kuwakataa kwa sababu nahitaji wajifunze. Yaani hata kama hatahusika kuperform apate kujifunza katika kile ambacho kitakuwa kinapatikana siku hiyo pale. Nafikiri hata wasanii wakubwa ambao wapo sio kwamba eti labda ni nini, no. Wapo pale pia wanaenda, watu ambao tunaenda kulishana. Huyu anakula cha huyu, anakula cha huyu, huyu anakula. Yaani kwa namna hiyo. Inawezekana hata Zax ni kala cha mdogo kabisa ambaye ameparticipate kuwa katika hili tamasha. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu ambacho nataka kitengenezwe. Na kikubwa labda niwaambie thamani ambayo tutaenda kuipata, kwa sababu kwanza tutakuwa na gari letu ambalo litakuwa likizunguka na wasanii. Ina maana interview zote kama na Jofu Info, kama ni media yoyote, kama ni nani, kuanzia saa 9 sisi tutakuwa katika hilo gari kwa mantiki ya kwanza kuzurura katika kila sehemu ambayo msanii anapatikana katika hii Mbeya yetu. Kwa mantiki ya kwamba Mbeya mjini siku yetu tutawapitia wasanii wote, kwa mfano Uyole hadi Mbalizi ambao wanahusika kutoka huko umo wapi, si labda Isanga, si wapi, si wapi, wote tutawapitia tukaa kwenye gari kwa mantiki kwamba tunahitaji kupata interviews za kuelezea hili tamasha, lakini pia kuitengeneza history ambayo tunaenda kujengana na kutengenezana, kwa maana ya kwamba season inayofuata tunaenda wapi na tunakuwa akina nani. Maana kubwa ni kuleta stages za kwamba bana tumetoka hapa tunaenda hapa tunaenda hivi. Hilo ndio kubwa zaidi. Kwa nafikiri tutakuwa na gari letu, kwa nikaribishe kupitia info, Jofu Info, nikaribishe media zingine pia kwamba kuanzia saa 9 mchana wakati movies zinaanza kuangaliwa pale, sisi tutakuwa tuko kwenye gari la kuzunguka nalo wasanii na tunahitaji tupate interviews, yani iwe hivyo, yani ionyeshe kwamba tunafanya hili jambo. Kwa sababu mpaka sasa Tanzania kuna mshtuko imepata kwamba kuna Mbeya Kwetu Festival kwa namna fulani. Sasa ili wapate kwamba tumemaanisha na tumefanya, basi habari ni nyinyi, habari ni hizi media. Nyinyi ndio mtakaofanya hizi habari ziende na zifike huko ambako tunataka zifike. Ukubwa ni huo.
Ukubwa huu nafikiri utakuwa umeenda sawa na mashabiki, actually wakazi wa Mbeya.
Naam.
Tunafahamu ya kwamba tumekuwa na kiu ya kiburudani, hasa kuwa na matamasha matamasha. Ni good news kwetu. Isiwe tabu, tunataka tufahamu mwitikio wa wadau, mwitikio pia wa mashabiki baada ya hii issue kutokea, feedback zake ziko vipi kwa huu muda wote wa maandalizi?
I say kiukweli kwanza nimshukuru Mungu. Wasanii wanaotoka wilayani kwanza wamenishangaza zaidi, kwa sababu wasanii wanaotoka wilayani nimeshangaa kwamba ile kauli ambayo nimesema kila msanii aje na kijiji chake, nahisi kama imekuwa inawashtua. Msanii yote ambaye yuko kwenye listi nimemwambia aje na kijiji chake. Kwa maana moja, kama ataiba kijiji cha mwenzake ataiba kupitia kijiji chake, asiibe, hawezi kuiba yani bila kuwa na watu ambao watashawishi aibe kijiji cha mwenzie. Cha ajabu ambacho kimenishangaza, baadhi ya wilaya zimethibitisha kukodi coasters kwamba wanakuja na mashabiki wao ambao wananunua ticket kupitia hilo coaster. Sio kama nitakuwa nimeeleweka kwamba huyo msanii anakuja na mashabiki zake kupitia kuja na hiyo coaster yao na usafiri wao, kwamba bana tunatoka huko tunakuja kwa mtindo huo. Kwa mantiki, kwa sababu umetuambia tuje na vijiji vyetu, basi na sisi tuna vijiji vyetu, tunataka tuwaaminishe kwamba tuna hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wilaya kama tatu zimethibitisha hilo na nikabaki na shangaa. Yani mpaka nikabaki na shangaa kwamba kumbe hili swala ni kweli, kama ambao nimeona matamasha mengine watu walikuwa wanatoka na Costa kutoka labda Tunduma huko kutoka wapi, wanakuja kushuhudia tu tamasha ambalo limekuja kwa sababu wana kiu na burudani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekiona, nashukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana hata watu wanaposema kwamba pale ni padogo, nasema ni kweli, lakini this is part, na mimi nataka pale pawe padogo kweli, kwa mantiki ya kwamba tutengeneze history ya kile ambacho tumeenda kukifungua. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakimaanisha zaidi. Nafikiri Mwenyezi Mungu akitujalia ukubwa wa Ijumaa hii wa hili tamasha, basi ndio ambao utafanya ukubwa wa tamasha linalofuata tujue sasa tunazungumza tunaenda wapi, Sokoine au tunaenda wapi?
Na Zax aliniambia kwamba nadhani ana mpango wa kukuaminisha kwamba pale kweli ni padogo.
Hiyo ndo, yani huo ndo ukweli. Na katika ukweli nikwambie tu ukweli, kwa sababu tiketi ambazo nimezitoa, nimebaki na tiketi 4 hapa ambazo zimekuwa zikigawanywa na kupelekwa kwa watu waziuze, na ni ukweli Mwenyezi Mungu kajalia zimetoka. Zimetoka yani kiasi kwamba mimi naamini kabisa, yani hata siwazi. Siwazi kwa maana ya kwamba watu kwanza wana nia na kutaka kuwa sehemu ya kuwa history ya hili tamasha. Kwa hiyo ndio maana nashukuru Mungu kwamba tiketi kuisha kumaanisha kwamba watu wanahitaji kuwa sehemu ya historia hii. Kwa hivyo waamini pale ni padogo, ni kweli ni padogo, lakini usalama upo. Bahati nzuri ile ni sehemu ambayo kiserikali inatambulika, na bahati nzuri siku yenyewe inajieleza na kila kitu kiko clear. Kwa hiyo nafikiri ulinzi na usalama wa eneo lile uko sawa kabisa, na kila mmoja ataenjoy burudani ya Mbeya Kwetu Festival kutokana na vile ratiba ambayo tumeiandaa.
Of course list ni kubwa.
Naam. Of course list ni kubwa.
But sorry. Nataka tufahamu kitu kimoja mzee. Kulingana na vile ambavyo tunaziona posters zinapita zikiannounce baadhi ya watu ambao watakuwepo katika show. Tunajua kila show waga inakuwa na maandalizi surprise hapa na pale. Kuna ongezeko labda la wasanii kutoka nje ya Mbeya, kwa sababu hii ni Kwetu Festival, tuna imani ya kabisa ni ya kwetu. Wasanii wanaotakiwa kuparticipate ni wa home. Lakini nafahamu kuna ule upendeleo au nafasi za watu kuomba au kutamani kuwepo pia kwenye hii historia kutoka nje, na tutegemee watakuwepo.
Bahati nzuri mpaka sasa ni mikoa 6 ambayo imethibitisha wasanii wao kuja kuwakilisha kwenye Mbeya Kwetu Festival. Wamenicheki watu wa Arusha, lakini pia wamenicheki watu wa Dodoma, wamenicheki watu wa Songwe, wamenicheki watu wa Sumbawanga, wamenicheki watu wa Njombe, lakini pia Iringa. Kwa hiyo ni mikoa 6 ambayo imenicheki mpaka sasa kuthibitisha kwamba watahusika katika tamasha letu, na wako confirmed kabisa. Nafikiri wengi wameniahidi kwamba Alhamisi ya kesho, I mean kesho ndo watakuwepo hapa kwa sababu ya kuwa karibu na tukio siku hiyo kabisa mapema. Lakini pia wapo wasanii ambao ni wa Mbeya na wanaishi Dar es Salaam. Wapo ambao tayari pia wameconfirm na kuwepo. Na surprise za wasanii wengine ambao naamini mtashtuka wakati huo huo huo. Niseme tu hiyo ipo kabisa yani. Bahati nzuri wasanii wakubwa wazuri ambao wako tunafahamu kama wako international wamethibitisha kuhusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa nafikiri siku hiyo patakuwa pana vitu vingi ambavyo niseme siwezi kuvielezea kwa sababu mengine tunaposema surprise ni surprise. Kwa nafikiri wategemea surprise kuhusiana wasanii wakubwa ambao wapo international sasa.
Yo, hizo ni good news mzee wangu. Yaani shughuli ni kubwa actually, na hii inawezekana ulikuwa hujui kupitia Joff Info. Tutegemee kukutana na surprise za wasanii wakubwa ambao wanafanya international, sio tu Tanzania, by the way international, kwenye Mbeya Kwetu Festival ya tarehe 5 ya Ijumaa ya wiki hii ambayo tutakuwa tuna enjoy kipande cha Nasoma pale. Mzee wangu, tunaamini kwamba tuna maneno mengi hatuwezi tukayamaliza yote. So mimi nadhani watu wetu watakuwa wanatamani kusikia chochote cha mwisho ambacho either sisi tumeshindwa kukuuliza au ungetamani kuwaambia watu wako na wakakifahamu kupitia Joff Info mzee.
Kwanza yeyote anayetizama Joff Info namuomba tu awe sehemu ya historia hii. Unajua kitu cha kwanza ni cha kwanza tu. Hili ni tamasha la Mbeya kwa mara ya kwanza linaenda kufanyika, linaloenda kuorganize wasanii lakini wasanii ambao wako katika swala zima la sanaa ya maonyesho. Kwa hii ni sehemu ya wao. Hapa ni mdau tunamhusisha, lakini tunamhusisha msanii mwenyewe na mtu yeyote ambaye anaamini katika kuwa sehemu ya sanaa yetu. Nafikiri hili ndio sehemu kubwa ambalo niseme niwaombe yeyote ambaye anasikiliza na kutizama basi aweze kufika siku hiyo. Hili tamasha sio la Zax, ni la sisi sote. Yaani hili ni la yeye ambaye ni mwana Mbeya na yeyote ambaye ni mkazi wa Mbeya na yeyote ambaye anaona yeye ni mpenda burudani basi linamuhusu. Nafikiri hicho ndo kikubwa zaidi, na wakaribie tarehe 5 Ijumaa hii, na issue nzima inaanza saa 4 mpaka mbele huko mpaka tunakomaliza list nzima ya performance na mengine yote ambayo yako arranged katika ratiba.
Yeah man, anaitwa ZAX 4REAL R&B Soldier. Bwana King Dingi pia. Mfalme wa muziki wa R&B ndani ya Green City Mbeya Tanzania. Anakamilisha hivyo katika zile hesabu zetu. Katika mtaa umesemaje? Mtaa wetu umesema tupige story na ZAX 4REAL. Leo tumekutana naye kipande cha Mwanjelwa hapa kwa mwanetu anaitwa Wabe Wabe pale kwenye masuala mazima ya movie kali.
Wabe, Wabe.
Basi hapa ndipo ambapo Zax anakuja kuchukua kama movie na nini, anapoa pale na mfalme mama.
Na.
Bana, shughuli inakuwa kubwa sana.
As usual.
Safi bana, sina bidi tumalizane hivyo. Kwa more details za ki-infotainment endelea kuchimba na Joff Info. Bana, mimi naitwa Kaiser Barnaba Mtumbadi. Of course yes. Nilifunzwa kuroesha na hivi ndivyo ambavyo waga mimi nafanya. Na hivi ndivyo ambavyo mimi nafanya na nakamilisha kwenye hili kubwa ambalo limeweza kufanyika. Big time mzee wangu.